Leo nikiwa na katibu mkuu wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, tumefanya kikao na Inspekta Jenerali wa Polisi akiwa amefuatana na makamishina wake, angalau tukajadili hali ya uhalifu nchini katika kipindi kifupi hiki. Nataka niwahakikishie ndugu zangu wa Tanzania kwamba nchi hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Dr. John Pombe Magufuli ambaye ni rais wa nchi hii inaendelea kuwa salama, inaendelea kuwa na amani na inaendelea kuwa na utulivu wa hali ya juu. Licha ya kwamba katika nchi yetu hii ambayo ni kubwa, kuna baadhi ya maeneo uhalifu wa hapa na pale, matukio hapa na pale yanajitokeza. Sasa kwa mujibu wa uchunguzi wa jeshi letu la polisi, sababu za kuwepo matukio haya ni pamoja na sababu za kisiasa, matukio mbalimbali yanatokea, ni pamoja na sababu za kiuchumi, matukio mbalimbali yanatokea, lakini pia kuwepo kwa imani za kishirikina, matukio mbalimbali yanatokea. Wakati mwingine pia wivu wa mapenzi unasababisha pia matukio mbalimbali ya kiuhalifu, ikiwa ni pamoja na masuala ya visasi, kulipizana visasi. Sasa pamoja na matukio haya kujitokeza kama nilivyosema, nimeona mimi kama waziri wa mambo ya ndani ya nchi nichukue fursa hii kuwatoa hofu wananchi na Watanzania wenzangu kwa ujumla kwamba nchi hii kama nilivyosema, amani ni hali ya juu, usalama ni wa hali ya juu na utulivu, na hivyo swala la kuwa na hofu halina nafasi, swala la kujengeana hofu halina fursa. Sasa jeshi la polisi linaendelea kufanya kazi likishirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama usiku na mchana, iwe mvua liwe jua.